Leo tutatafakari suala hili jingine nyeti. Je, unajua ukatili majumbani ni moja kati ya ukatili wa kijinsia, ukatili dhidi ya wanawake na ukatili dhidi ya watoto? Takwimu zinasemaje? Tafiti zinaonyesha kwamba wanawake 6 kati ya wanawake 10 wamekutana na ukatili majumbani nchini Tanzania. Wanawake 271 wameuawa na waume ama wenzi wao kutokana na wivu wa mapenzi kuanzia mwaka 2016 mpaka 2018. Asilimia 40 ya wanawake wenye miaka 15 mpaka 49 wamefanyiwa ukatili wa kimwili. Aina za ukatili zinazofanyika majumbani ni pamoja na ukatili wa kimwili, yani vipigo, ukatili wa kingono, yani ubakaji, ukatili kwa njia ya maneno, yani lugha za matusi, na ukatili wa kunyimwa fursa za kiuchumi. Ukatili majumbani umeathiri familia nyingi za Kitanzania kiuchumi, kiafya na kisaikolojia. Cha kusikitisha, jamii haiko tayari kuingilia masuala yanayohusiana na ukatili majumbani.
Sheria zinasemaje?
Tanzania haina sheria juu ya ukatili majumbani. Hata hivyo, makosa mengi ya ukatili majumbani yanaelezwa na sheria kadhaa. Sheria ambazo ni muhimu sana ni pamoja na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, sheria ya ndoa 1971 na vile vile sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16.
Kwa nini tunahitaji kuwa na sheria ya ukatili majumbani?
Sheria itaweka bayana makosa ya ukatili majumbani na kuainisha adhabu zake.
Kuwa na sheria ya ukatili majumbani kunaifanya nchi ya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wenye sheria hii.
Kuongeza upatikanaji wa haki kwa waathirika wa ukatili majumbani.
Jukumu la kimataifa la Tanzania la kulinda haki za binadamu, hususan kuwa na mbinu za kisheria kuhusu ukatili majumbani.
Kuboresha mfumo wa sheria ya makosa ya jinai kwa matatizo ya ukatili majumbani.
Kutimiza malengo ya MTAKUWA kwa kupunguza muda wa uendeshaji wa kesi za ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kutoa mwongozo wa wazi juu ya jinsi ya kushughulikia kesi za ukatili majumbani.
Kuanzia sasa usikae kimya. Unapopatwa na tatizo la ukatili majumbani, toa taarifa polisi au ofisi za serikali za mtaa au ofisi zozote zinazohusika na msaada wa kisheria au kwa ndugu, jamaa na marafiki wanaoweza kulitatua tatizo lako.
Ili kufikia ajenda ya 2030 ya maendeleo endelevu, hakuna budi kuwalinda wanawake na watoto dhidi ya ukatili majumbani. Tanzania, kwa pamoja tukemee ukatili majumbani. Ni jukumu letu sote kama Watanzania.